Ukimsikiliza na nitakuwekea umsikilize, anasema vitu ambavyo vinaingia kutoka kwao, zabibu, maepo, akisema kwamba hakuna Mtanzania yeyote ambaye anaweza akadedi kwa kukosa hivyo vitu. Sasa mimi sio mimi ninayesema. Huyu hapa Waziri Hussein Bashe akitoa hilo agizo, toleo limefika. Je, utekelezaji wake utakuwaje? Tumsikilize kwanza tujikumbushe.
Nakumbuka miaka kama mitatu minne, mitatu, Kenya walitufungia mahindi yetu wakisema yana sumukuvu, si ndio jamani? Wakati wao ndio wana sumukuvu kuliko mtu yeyote. Mnanielewa? Lakini sasa South Africa, mkienda kwenye masupermarket humu mnakuta zabibu za South Africa hamkuti, machungwa yao mnakuta hamkuti. Kwa miaka 10 walituzuia kuingiza parachichi yetu. Mwaka juzi nikamwambia Kuza, wewe si una contract pakia roli peleka. Akapeleka. Wakadestroy parachichi za Tanzania. Nikawaambia Plant Health Authority, sasa zuieni kinachoingia kutoka wapi? Wakatufungulia parachichi. Sasa leo ni mwaka wa 5, tunataka watufungulie kuuza ndizi yetu wapi? Kwao, na mazao mengine. Kinachotokea sasa, wafanyabiashara wanayanunua hapa, wanayapeleka Zambia, wanayatoa Zambia ndio wanayapeleka South Africa, yanaonekana yametoka Zambia. Malawi na wenyewe wametoa tamko, wizara yao ya viwanda na biashara, marufuku kuingia huko kwao tangawizi, mchele, mahindi, unga, nini. Lakini wakiwa na shida wanakuja WFP Tanzania kununua mahindi ya Tanzania. Lakini wafanyabiashara wetu wanaotaka kutrade kupeleka mahindi straight kwao wanawazuia. Kwa nimetoa notice leo, by Jumatano wasipofungua Malawi na South Africa kutufungulia kupeleka mazao yetu ya kilimo kama yanavyoingia ya kwao kwetu, hatutaruhusu zao lolote la kwao kuingia Tanzania. Vile vile sintawaruhusu Malawi na wenzake kupitisha mambo mengine. Mimi siingilii, chuma pitisheni, fanyeni mnavyotaka, lakini kile kinachohusiana na mmea wa kilimo sitakiruhusu aidha kuingia wala kupita on transit ndani ya nchi. Nimeshawaagiza Plant Health Authority, hakuna kutoa import permit kuanzia Jumatano saa 1 asubuhi, Jumatano saa 12 jioni, hakuna kutoa import permit mazao yoyote kutoka South Africa, hakuna kuruhusu zao lolote kutoka Malawi kuingia wala kupita ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama wana trade na mtu mwingine wakatafute pa kupitia. Mwaka jana nilizuia hivyo hivyo Malawi, wakawa wanasema mbona haya yanaenda Kenya? Nikawaambia haina shida, nendeni airport ya nchi yenu, pakieni kwenye airport yapite angani, lakini ndani ya barabara za Tanzania hayatoruhusiwa kupita.
Haya. Mtu akasema ni mkwala tu. Inawezekana hii kidiplomasia. Na
Yes, kwanza ni kwamba
inatafsirikaje kwenye kipindi ambacho tunajitahidi sana kujenga mahusiano? Nisaidie ufafanuzi.
ni kweli kabisa kabisa, nchi zetu za Afrika Mashariki na nchi za SADC na nchi za kusini mwa Afrika zimekuwa ni nchi ambazo zikifanya biashara ukitazama. Kwa maana kwamba
Naomba nikuhisani pale. Naona hapa jambo hamna.
yes, nilikuwa nakwambia kisa kwamba nchi zetu za Afrika Mashariki ni nchi ambazo zimekuwa zikifanya biashara miongoni mwao, lakini vile vile nchi zetu za Afrika Mashariki, nchi zetu za SADC zimekuwa zikifanya biashara mbalimbali za mazao, za kilimo, hata biashara za viwandani. Na lengo kubwa la diplomasia sasa hivi, mataifa yote ya kisasa yanafanya dhana nzima ya diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi ni mkakati wa mataifa kuweza kutumia ushirikiano kati ya nchi na nchi kwenda kutafuta na kufikia na kulinda maslahi makubwa ya kiuchumi ya mataifa husika.
Kwa hiyo kila nchi inapoitazama nchi mwenzake kimkakati, huwa inajaribu kuhakikisha kwamba inaweza kufikia soko hilo kwa kiwango gani, kwa bidhaa zipi, na kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia mahitaji ya soko husika. Sasa ukiitazama Tanzania kijiografia na tamko la Mheshimiwa Waziri, inakupa taswira kabisa katika kujibu mapigo ya nchi ya Malawi ni kwamba Tanzania sasa inatumia nafasi yake ya kijiografia kama nchi ambayo inaipa tija ya ulinganisho kwa wengine katika kupitisha bidhaa zao. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania ni nchi ambayo inazungukwa na nchi 8. Na kwenye mtazamo mkubwa wa kigeoeconomy, kwa maana kwamba siasa za kijiografia, Tanzania ina fursa ya nguvu ya kisiasa na kiuchumi kwa mataifa mengine kuweza kuitegemea kutumia bandari zetu kupitisha bidhaa zao. Kwa hiyo anaposema Mheshimiwa Waziri kwamba hairuhusiwi bidhaa za kilimo kuweza kupita kwenye miundombinu ya barabara na vile vile miundombinu ya bandari, maana ni kwamba inaenda kuiwia ugumu nchi ya Malawi kwenda kupitisha bidhaa zake.
Malawi.
Maana ni kwamba kama safari za kupitisha bidhaa hizo zitakuwa zipite Tanzania zifike kwenye nchi zao, maana ni kwamba watatumia gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna majibu makubwa ya kidiplomasia kila nchi inapoamua kupeleka mapigo kwa nchi nyingine, maana ni kwamba inaenda kuhakikisha kwamba inatumia tija zake za kiuchumi, tija zake za kisiasa, hata jiografia yake kuweza kulinda na kufikia maslahi mapana ya nchi husika. Lakini vile ni kwamba maana nyingine ya diplomasia ukisikiza utamko ni kwamba ni namna gani kila nchi inajaribu kulinda maslahi yake ya kimkakati ikiwemo ni uchumi. Kwa sababu dhana nyingine ya diplomasia kisa maana ni kwamba ni kushindana huku tukiwa tunashirikiana. Yaani mnaweza mkawa mnashirikiana kama mataifa, lakini haiondoi ushindani katika mataifa. Kwa hiyo moja ya vile vile ya mkakati wa diplomasia ya kimataifa ni kwamba ni kuweza kupunguza vizingiti, kuweza kupunguza tunasema obstacle, kuweza kufikia tija ya kiuchumi. Lakini vile vile lazima tuweze kutengeneza tunasema win-win situation, kwa maana kwamba Malawi iweze kupata, Tanzania aweze kupata.
Kupata.
Kwa hiyo Tanzania sisi tumekuwa tukifanya hizo biashara kwa mfano ya kuweza kuuza mahindi, kuuza mchele kuna hizi nchi ambazo kimsingi zimekuwa zikituzunguka. Kwa hiyo kauli hiyo ya Mheshimiwa Waziri kidiplomasia inatoa taswira kwamba ameenda kujibu mapigo ya kidiplomasia, lakini vile vile ni kauli ambayo ukitazama inaenda kulinda maslahi makubwa ya kiuchumi na maslahi makubwa ya taifa. Lakini vile vile kwa sababu moja ya protokali za Afrika Mashariki na SADC ni kujaribu kuweza kupunguza vizingiti vya biashara, kuweza kupunguza kwa mfano ushuru wa forodha, lakini vile vile kuweza kupunguza masuala mazima kwa mfano ya kodi. Kwa hiyo
Tena kwenye hili hapo tusaidie. Unajua tunazungumza kwenye kipindi hiki Afrika inazungumza sana kuhusu soko huria, kuifanya Afrika ambayo inazalisha rasilimali zake kuwa yenyewe ni soko la bidhaa zake, si malighafi kupeleka nje ya bara la Afrika. Sasa mambo kama haya yanasema nini? Yaani kwenye kipindi ambacho tunatakiwa kushikamana kwa pamoja, mimi kama ninalima mahindi, wewe ule, kama unalima zabibu, mimi nile, tubadilishane wenyewe ili tupunguze ile kupeleka malighafi au bidhaa ambazo bado hazijachakatwa nje ya nchi.
Yes, kuna dhana nzima ya free market economy, kwa maana kwamba soko huria, ambalo soko huria linakuwa linafanya kazi sio tu ndani ya nchi, lakini vile vile hata katika uchumi wa kimataifa. Uchumi huu wa kisasa wa utandawazi, moja ya principle ya utandawazi tunasema ni free market economy. Namna gani dunia inaweza kushirikiana kuweza kuuza bidhaa, lakini vile vile kuweza kuuza huduma kutoka nchi moja kuna nchi nyingine. Kwa hiyo moja ya mikakati ya kuweza kulifikia soko huru na biashara huru miongoni mwa mataifa ni kuweza kuhakikisha kwamba kuweza kupunguza vizingiti miongoni mwa mataifa na mataifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba viongozi wa wizara husika, of course serikali yetu na serikali ya Malawi wataweza kuzungumza namna gani sasa tuweze kuondoa hizi vizingiti, kwa sababu tunahitaji soko la Afrika Mashariki, tunahitaji soko la SADC, tunahitaji soko la Afrika. Ukitazama Afrika ina watu bilioni 1.4, ni soko kubwa zaidi. Kama Afrika ikiweza kufanya biashara zenyewe za ndani miongoni mwa nchi wanachama, inaweza kujitegemea zaidi kiuchumi na kuweza kufikia maslahi mapana ya kiuchumi. Na kwa mfano, tazama kwa mfano soko la Ulaya, kutazama Wenzetu wameenda mbali zaidi. Vizingiti vya kibiashara vimekuwa ni dhaifu zaidi au hamna kabisa, vichache zaidi kuweza kufikia masoko mbalimbali ya mataifa yao.
Chache.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika huu mkakati wa kujibu mapigo, naamini zile channels za kidiplomasia, naamini wanadiplomasia, mabalozi, serikali zinazungumza namna gani kuweza kufikia hitimisho la pamoja. Of course ni kwamba kila nchi inajaribu kulinda maslahi yake, kila nchi inajaribu kulinda tija zake za kiuchumi, lakini lazima nchi za Kiafrika tuweze kushirikiana, lazima nchi za Afrika Mashariki na SADC kuweza kulifikia na kulinda soko la Afrika Mashariki.
Nafahamu na hata waziri wakati anazungumza alisisitiza kwamba tamko lake halihusishi kitu chochote isipokuwa bidhaa au mazao ya kilimo. Alisisitiza mazao ya kilimo, akasisitiza kabisa mtu asije akasema anasafirisha chuma akakatazwa. Lakini kuna namna hiki ambacho kinatokea ikiwa mpaka leo saa 12 kutakuwa hakuna tamko lolote, biashara nyingine zinaweza kuathirika.
Yes, biashara zitaathirika kwa sababu ukitazama kuna wafanyabiashara kwa mfano wa mazao walikuwa wanaitegemea soko la Malawi. Lakini vile vile kuna wafanyabiashara wa Malawi ambao wanaitegemea soko la Tanzania, kama vile ambavyo soko la South Africa na Tanzania. Kwa hiyo inabidi sasa hao wafanyabiashara waweze kutafuta alternative nyingine, kwa maana kwamba soko lingine kuweza kuzifikia na kuuza biashara zao. Kwa hiyo athari zinaweza zikatokea kwa sababu lazima tuweze kutafuta mielekeo mipya ya kibiashara na fursa mpya za kibiashara. Lakini kama nilivyosema wazi kabisa kwamba diplomasia ni mkakati ambao unahusisha channel za kuzungumza, na diplomasia maana ni mkakati wa kuzungumza miongoni mwa mabalozi, kuanzia kwenye mabalozi, tunasema kuna vile viambata vya mabalozi katika serikali. Kwa hiyo naamini kabisa katika tamko la waziri na hatua ambazo kimsingi umechukua Malawi, naamini kwamba huko mbele ya safari viongozi, sisi Malawi ni ndugu zetu, tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wataweza kuzungumza.
Tumekutana SADC sana
Yes, SADC kwa mfano, kutazama kuna kikao cha mfano cha juzi cha mgogoro kati ya Rwanda na Kongo.
na Kongo.
Kwa hiyo ni watu ambao kimsingi tunaingiliana na tunashirikiana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba vyanzo vya kidiplomasia, vyanzo mazungumzo, kama diplomasia inavyotaka kwamba watu wakae chini wazungumze, waweze kumaliza tofauti zao na waweze kulinda maslahi yao kwa kutumia njia proper za mazungumzo.
Haya, na kama utakuwa umepitia mitandao ya kijamii, ukipita kwenye ukurasa wa Hussein Bashe aliposti siku kadhaa zilizopita athari ambazo wamepata wakulima zao la ndizi. Hizi ndizi zimeharibika, yani hii unaweza ukachanganyikiwa mfanyabiashara ukapata kichaa, ukikumbuka kwamba kulima kwenyewe ndio umekopa, yani unaweza, ni athari kubwa sana.
Ambayo unategemea soko. Athari kubwa sana ndio.
Tumezungumza kwa uchache kuhusu SADC. Nafasi ya SADC sasa, unajua mara nyingi tunawazungumza SADC kwenye vita, migogoro kama hiyo. Nafasi kama SADC sasa inaweza kuingilia kati swala kama hili kutafuta suluhu ya kudumu, kwa sababu tayari ishahusisha nchi tatu, Afrika ya Kusini, Malawi na Tanzania.
Yes, moja ya malengo ya kuanzishwa SADC na moja ya malengo ya kuanzisha hizi tunasema jumuiya za kikanda, regional integration, ni kuhakikisha kwamba cha kwanza tunaweza kulinda undugu wetu, tuweza kupromote solidarity yetu, lakini vile vile tunaweza kulinda masuala mbalimbali ya kiuchumi. Na moja ya maazimio mbalimbali ya jumuiya za kikanda na jumuiya za kimataifa, namna gani nchi wanachama, namna gani nchi ambao wanaunda kuna hizi kanda kuweza kufanya biashara bila kuwepo kwa vizingiti, kama vile kuweza kufanya biashara kwa kuweza kupunguza tunasema zile sintofahamu miongoni mwa mataifa. Kwa naamini kabisa kwamba jumuiya za SADC, naamini kabisa kwamba viongozi wetu ambao wanaunda hizi nchi mbili watazungumza kuweza kuhakikisha kwamba kila nchi Tanzania, Malawi na South Africa zinaweza kuhakikisha kwamba wanaweza kulinda na kufikia maslahi yao ya kiuchumi katika kila nchi. Na kimsingi ni kwamba hizi nchi zote sisi ni nchi zetu marafiki. Kwa mfano tazama South Africa ni nchi ambayo tuna historia nayo kubwa zaidi. Kwa mfano tazama chama cha ANC ambacho kilikuwa kinapigania uhuru wa South Africa, wa makomredi wao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanakuja hapa Tanzania, walikuwa wanakuja kupanga mbinu za kuweza kufikia uhuru wao wa mwaka 1994. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Tanzania ina mtaji mkubwa wa kihistoria, Tanzania ina mtaji mkubwa wa kiushawishi miongoni mwa nchi za SADC, miongoni mwa nchi za Afrika. Kwa hiyo mijadala, mazungumzo ya kidiplomasia, mazungumzo ya kuweza kupunguza ushuru, vizingiti na kodi, naamini kabisa kwamba ndio njia ambayo kimsingi zitafuata kuweza kulifikia soko la Afrika Mashariki na soko la SADC.
John Vale anasema Waziri Bashe angeenda kujadiliana na waziri mwenzake wa Malawi Sio kama alivyotoa tu tamko na kumtishia waziri wa Malawi. Sasa hapa sijui alimaanisha nini. John anaona watu wengi wanaiona nafasi ya kuzungumza kwa sababu yani suluhu ipo kwenye mazungumzo,
Kuzungumza, yes. Mazungumzo. Unajua kuna kuzungumza hamna kitu ambacho kilichoharibika.
sio ubabe.
Kuna kuzungumza hakuna kitu ambacho kimsingi kinaharibika.
Kwa mujibu wa John anaona kama ambacho kinaelekea sasa hivi ni ngoja nikuoneshe na mimi.
Ayo, kwa sababu hatua ambazo wamechukua wao lazima ziendane vile vile na hatua ambazo lazima sisi.
Oh.